Haribu misitu kupata nishati ya kupikia. Katika makampuni ya gesi yanayofanya vizuri nchini ni pamoja na kampuni yetu ya ORYX. Makofi kwa wenzetu wa ORYX. Na ninawaambia wamekuwa wakitoa msaada wa majiko mikoa kadha wa kadha ili kuhakikisha akina mama wanabadilisha tabia ya matumizi ya kuni na mkaa kwenda kwenye nini? Kwenye gesi. Leo ni zamu ya Peramiho. Lengo la MD wetu hapa, jambo la kwanza ni kuhifadhi mazingira. Na nyinyi mmekuwa mkiimba hapa leo, lete mzungu, lete mzungu. MD huyu sio Mtanzania, si ndio jamani? Huyu ataondoka kurudi kwenye nchi yake, lakini bado uwepo wake hapa, amemsikiliza Mheshimiwa Rais, anatuangalia Watanzania, anaona kuna umuhimu wa kuhifadhi mazingira yatufae leo, yatufae kesho na vizazi vijavyo. Ndugu zangu wana Peramiho, wenyewe ni mashahidi. Mwaka jana mvua ilienda kimzungumzungu, ilienda kinyume, ilikuja kwa utaratibu ambao sio wa kawaida. Badala ya kuanza mwezi wa 12, mvua imeanza mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Tunatakiwa sasa kuhifadhi mazingira. Moja ya sababu ya kuhifadhi mazingira ni kuhakikisha tunakuwa na mvua za mwaka ambazo zinatusaidia kulima hiyo alizeti, mahindi na mazao mengine. Njia nyepesi ya kutunza misitu ni pamoja na kuanza kutumia gesi badala ya kuni, badala ya nini? Ya mkaa.
Kupika kwa gesi ya ORYX kunamaanisha kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya yake na ya watoto wake kwa kuepuka kwa mafusho mabaya ya mkaa. Pia ni kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwa kuokota kuni porini. Pia ni nzuri kwa elimu ya watoto ambao wataenda shule badala ya kukusanya kuni. Kupika kwa gesi ya ORYX kunamaanisha kupitisha suluhisho na nishati safi kwa kila mtu.
Kwanza kabisa natoa shukurani kubwa kwa majiko ya gesi tuliyoyapata. Moja, yatatusaidia kupunguza ukataji wa miti ovyo, tukanufaika kwa mvua na kilimo ili tupate mahindi au alizeti kwa wingi. Pili, inatupunguzia tatizo la kuchelewa kupika. Hata kama tukitoka shambani, tukichemsha mara moja tu pitiko imeshaiva, watoto wanakula, wanafurahi. Pili, baba akitaka kwenda kazini, chai kwa haraka anaipata. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa kupata majiko ya gesi. Na pili, inatusaidia kabisa ili tusikate miti ovyo, tunufaike na kilimo.
Awali ya yote tunamshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama kwa kuweza kutuangalia wanawake kuweza kupata haya majiko ya ORYX ya gesi. Na tunashukuru sana hii kampuni ya ORYX ambayo wamekubali kushirikiana na mbunge wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama kutuletea haya majiko. Tunashukuru sana kwani tunajua sisi akina mama tulikuwa tunapata shida nyingi sana jinsi ya ukataji kuni, mkaa. Tunajua leo tumepata mitungi imejaa. Lakini tuna uwezo kwa sababu sisi akina mama ni wajasiriamali kule. Akina mama wengine wanalima mboga mboga, akina mama wengine wanapika pombe, akina mama wengine wanapika vitumbua. Hatutaweza kushindwa kwa mwezi kuweza Kununua mitungi iliyojaa, kwa sababu tupo kwenye vikundi vya vikoba na vikundi mbalimbali. Kule tunaweka kila wiki, tunaweka akiba zetu kidogo kidogo. Kwa hiyo tunajua sasa vile vikundi vyetu tutaenda kuhamasishana kuanza kuweka tena akiba nyingine kwa ajili ya hii mitungi. Tutajiwekea sherehe zetu ndogo kwenye vile vikundi. Tutaangalia kwa mwezi ili mtu awe na shilingi 25,000 tutafanyaje kwenye vikundi. Tutajiwekea kasherehe ketu kadogo na akiba zetu tutaweka kila Jumamosi tunavyokutana kwenye vikundi, ila kila mwisho wa mwezi kila mwanamke aweze kupata jiko tena, aweze kupata mtungi mwingine uliojaa.